Inakuwaje? Karibu kwenye Chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ndio hii hapa kupata zile info zote ambazo unastahili kuzipata. And of course, kama kawaida yangu nakuwa na juices nyingi sana, najua wewe kwa sababu unakuwa uko tayari kwa ajili ya popcorns na unakuwa uko nazo hapo. Karibu sana tuweze kupiga story, na siku ya leo tumebarikiwa kuwa na moja kati ya jamaa ambaye mume wa mtu anamjua Mungu, mchekeshaji, MC wa shughuli zote. Yaani hata kama kuna mtu unamdai na halipi na unataka kumfanyia sherehe, yeye yuko tayari kufanya shughuli yako. Unataka kumjua ni nani na kwa nini tuko naye siku ya leo? Karibu sana kwenye Chemba ili uweze kupata kuyajua yote ambayo sisi tumekuandalia kutoka kwetu kuja kwako. Don't go nowhere, stay with us. MC Will, karibu sana.
Yes. Asante sana bro.
Yes. Najua wewe ni moja kati ya watu ambao mmetukuka sana kiimani. Na natamani kabla hatujaanza haya mazungumzo yetu tungefungua kwa maombi.
Hii
Niko tayari.
ila majaribu katika ngazi ya familia. Kaka yangu aliwahi kuniambia ukiwa baa hutakiwi kusali umefumba macho. Kwa hiyo tukiwa kwenye TV na pia hatutasali tumefumba macho, kwa sababu Mungu anasikia.
Okay. Yeah, cool.
Kwa hiyo Bwana Mungu, tunaanza kipindi chetu, tunaomba uwe pamoja nasi, tuongee mambo yanayoeleweka yatakayojenga jamii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Tumepokea.
Amina.
Niwakumbushe tu ambao mnatazama kupitia Chemba, kipindi kimebarikiwa na uwepo wa Mungu huko ndani yetu. Tunaanza kama ifuatavyo. Karibu sana MC Will.
Asante sana bro.
Hongera kwanza, tumeona umefunga ndoa hivi karibuni. Hongera sana.
Hivi hivi karibuni inaisha lini? Ila asante.
Inaisha baada ya miezi 6 ama miezi mitatu.
Mimi mitatu nimemaliza.
Umemaliza?
Hi, mitano sita sasa hivi tunaingia.
Hongera sana.
Ya, nimedumu sana kwenye ndoa. Asante.
Najua wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwa mna experience kupata maharusi wengi kabla hujaingia kwenye ndoa. Ulikuwa unakaa na maharusi wengi mkipiga story nyingi, na baadaye sasa ndio umeingia kwenye ndoa, naona vile ambavyo mlikuwa mnaviongea sasa unavyo experience. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru.
Hongera pia kwa kazi nzuri ambayo tunaifanya. Tunaona uko kwenye industry ya uchekeshaji tunasema, eh? Na unafanya vizuri pia.
Nashukuru sana.
Hongera kwa hilo. Twende moja kwa moja kwenye career yako. Ukiwa unaenda kwenye harusi kwamba leo shughuli nayo natakiwa kuhost hii shughuli, ni vitu gani ama viashiria gani ukiwa unajua kabisa hii ndoa haidumu?
Ndoa haidumu. Ni ngumu kusema ndoa haidumu, lakini kuna sherehe fulani hivi unaweza unataka kunigombanisha na wateja. Ni ngumu sana mwanzoni kujua ndoa haidumu, lakini ile kibinadamu tu, kuna ile ndoa unakuta bi harusi amechachuka, unaanza kusema hii ndoa tunaenda, lakini hii bwana harusi ana kazi. Unajua kabla ya sherehe sisi tunakuaga na vikao na maharusi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unakuta kwenye story ile ya vikao ushangaa bi harusi kila saa anaambia sio hivyo John, mimi nakwambiaga John kila siku leo hii kitu si nilikwambia tunaingia na nyimbo hii. Wewe unaanza okay, ndoa ipo lakini tumuombee bwana harusi. Sasa unajua sisi watumishi tunaongeza tu maombi, ndoa idumu.
Yeah.
It's not a good feeling kujua umefungisha ndoa mwaka jana leo haipo.
Yeah. Yes.
Haikai vizuri sana.
Yes. Watu wengi ambao wanafunga ndoa kwa asilimia kubwa wanafunga ndoa ili ziweze kudumu, na hakuna mtu anayeoa kwa ajili ya kumwacha mwenza wake. Lakini kwa experience yako, si kwa ajili ya kulisherehekea ama kulifurahia. Natamani kujua ni ndoa ngapi ambazo umezisherehesha lakini hazikudumu muda mrefu, na katika ndoa hiyo ni ipi ambayo ilikuuma sana?
Ndoa ambazo hazijadumu kwa idadi ninazozikumbuka ni tatu, I think. Yeah, tatu. Moja nilifanya wakati ndio najitafuta tafuta, alafu ikaenda viral sana. Ikaenda viral sana. Sasa siwezi kuiongelea kwa sababu watu watajua ni ndoa ipi. Then after 6 months nakuja kuongea na yule bibi harusi. Mimi ninaogopa sana kuchat na mabibi harusi.
Okay.
Nawasilianaga sana na mabwana harusi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo wateja wangu wa send off, mostly send off ikishapita tu na mawasiliano yanakata, kwa sababu anakuwa tayari owned na mume.
Yeah.
Sio feeling nzuri. Sasa ikatokea yule dada, sijui niliposti kitu gani, akanicheki. Akaniambia, MC unafanya kazi nzuri sana. Nikamwambia bwana bro anaendeleaje? Akaniambia, it didn't work.
Niliumia sana kwa sababu ile sherehe niliisafiria, unajua walinitafuta wakati niko Dodoma. Kwa hiyo nikawa natoka Dodoma nimekuja Dar, nimehangaika jamani, nimetoka mkoani MC, alafu hawajadumu. Anyways, lakini iliniumiza and yeah, nyingine I had a friend mdogo wangu naye haikudumu sana, lakini wale hawakai pamoja, but I see kama mzazi naanza kuona mambo yanaanza kurudi, sooner or later mambo yatakuwa sawa. Yeah.
Unaposema hivyo umenikumbusha story moja hivi. Kuna ndoa ya rafiki yangu naijua, ilidumu siku moja.
Very possible mzee.
Yes, yani baada yani walivyofika tu chumbani baada ya sherehe waliachana.
Bro, Speaking from experience ya harusi, sio zinazonitokea tu mimi, from my MC wakubwa ambao unakaa nao.
Yeah. Cool. Yeah. Yeah.
Kuna watu, mi nishai kuhosti sherehe ambayo bwana harusi na bibi harusi wamegombana kanisani, tupo ukumbini.
Mm?
Kwa hiyo mimi kama bwana harusi inabidi nicheze, I mean kama MC nichezeshe pale wa cooperate. But I thank God nadhani bado wapo, bado wapo.
Okay.
Ilikuwa tu ni misunderstanding ya kawaida, kwa sababu unajua sherehe zina tension na ugomvi, sio hata sijui bwana harusi amecheat au bibi harusi, vitu vya kipuuzi sana.
Yes. Yeah.
Bibi harusi anaweza akaja kwenye sherehe amenuna kwa sababu ndugu zake hawajatumiwa gari la kuwachukua waende kanisani mapema. Bro, hiyo ni sherehe nzima.
Yeah.
Bibi harusi anakuwa amenuna kwamba hujali ndugu zangu, yani mimi nakwambia, yani you don't care. Bibi harusi alimchagua fundi wake wa gauni. Bwana harusi akasema that fundi is very expensive, I cannot afford, twende kwa fundi Michael. Unafika kwa fundi Michael, labda bahati mbaya ile siku ya sherehe labda gauni inatatuka kidogo. Na mimi nilikwambia nina fundi wangu. Oya bro, hiyo sherehe nzima hapo bibi harusi anakuwa ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo yeah, vinatokeaga.
Yes. Ushauri gani unawapa vijana ambao wanaingia kwenye ndoa sasa hivi? Vitu gani vya kuzingatia?
Mimi kama expert sasa wa mambo ya ndoa, vitu vya kuzingatia bro kabla ya kuingia kwenye ndoa, I think it's very important kwanza kuoana watu mnaofahamiana.
Yes. Okay.
Kuoana watu mnaofahamiana in this sense, kama mchumba wako analewa, jua kiwango chake kikubwa cha ulevi kikoje, kwa sababu kumbuka, wakati mpo kwenye mahusiano, huyu mtu analewa akiwa baa, wewe upo kwako, mna chati tu, leo baby nimewaka sana.
Yeah. Yes. Yes.
Wewe unasema bwana John amewaka. Jua kiwango chake cha kuwaka John anakuwaje, akiwaka anafanya nini. Kama mtu wako anafanya labda anapenda clubbing, jua yani what can he do akiwa club.
Yeah.
Jua yale mambo mabaya kuliko mazuri, ili unapoingia kwenye ndoa huo unasema mimi naingia kwenye ndoa knowing exactly what I'm going to get.
Yeah.
So mimi natoaga mfano mmoja, sindano inauma, lakini ukichomwa sindano kwa kuambiwa, manesi siku hizi wanakuaga na kauli yao, pole nachoma, yani there is a way unakuwa prepared. Kwa hiyo there is a way ukijua mambo mabaya unakuwa prepared kwamba I'm getting in, I knew this was going to happen and I'm ready to handle it. Inakuwa sio surprise. Nadhani kwa uzoefu mdogo, sio wa ndoa, wa maisha, mambo yanabalanganyika watu wakiwa na surprise kwamba he, hadi sigara unavuta, lakini ungekuwa unajua mwanzoni.
Yeah. Kumbe ndo. Yeah.
Unakutana na mtu anatembea barabarani ana drive bodaboda amemchomekea akatoa mtusi pa, kumbe una matusi, lakini angekuwa me hang out ukajua tabia zake, everything inakuwa sio surprise, mambo yanakuwa rahisi zaidi.
Okay. Story mtaani zinasema kwamba baadhi ya watu huwa wanalalamika wakitoka kwenye kufunga ndoa kwamba aisee, nina madeni. Yaani mara nyingi ukisikia mtu anafanya sherehe ya ndoa, akimaliza atakwambia nina madeni ya kulipa. Shida huwa inakuja wapi mpaka haya madeni yanatokea? Ni kwamba wanakuwa wanafanya mipango yao kwa ukubwa sana kuliko kiwango chao, ama what a reason behind?
Excitement.
Okay.
Sherehe ni vibe.
Yeah.
Sasa unakuta mimi nikipost nimeengage, kuna audience hiyo inakuaga moto sana kwamba yani bwana wewe hii sherehe tunayo. Yani wewe sasa ukiangalia kichwani mwako unasema hii sherehe hii watu 550. But in a real sense, waacha watu mwezi mmoja upite, unajikuta una watu wako 217, 150, 180. Kutokana na ile vibe waliokupa wewe umefanya booking ya ukumbi wa watu 600. Aha. Alafu baadaye michango inakuwa haitali. Sasa hilo linakuwa sio tatizo. Kinachotokea ni kuto kukubaliana na yale mabadiliko. Uli budget sherehe ya watu 600 lakini unaona unapata watu 250. Badilisha mfumo. Kuna cost zinaitwa sink cost. Sijui ndio hivyo. Nisitumie Kiingereza. Kuna zile fixed cost zile. Sijui MC, picha, unanielewa eh? Unaishi nazo hizo. Chakula ulichagua menu ya 25,000 hadi 30,000. Unaona mambo hayaendi, na huku kwenye MC na mziki ushaongea naye fixed cost, picha huwezi ukapunguza. Punguza huku menu, chukua hata chakula chako cha 15,000. Nadhani watu tunakuaga tunavipa vipaumbele vitu ambavyo people won't even notice. Amna mtu atakayekuja kunotice alikuja kwenye sherehe yako hakupata supu.
Okay, so lazima starter.
Ehe, lakini wewe unakuja wewe ndo unajitesa sasa kwamba yani mimi lazima nataka wapate supu, wakimaliza supu upite mshikaki, ukipita mshikaki ipite foil. But trust me, watu watakachoangalia kwenye sherehe ni mapambo yake yalikuwa mabaya. Wanielewa? MC wake alizingua sana. Vitu fulani vi very noticeable.
Yes.
Lakini mtu akapiga wali wake, hakikisha ukiona haona menu kali, hakikisha chakula kinakuwa cha moto. Watu wasijakapata chakula kidogo alafu pia kimepoa, wakalalamika mara mbili.
Yes.
Kwa hiyo ni namna tu ya kubana budget, ya kukubaliana na matokeo, kwa sababu kwenye kuplani sherehe una plan sherehe ya milioni 30 mpaka siku ya karibu na sherehe una milioni 19.
Yes. No.
Ushanielewa? Ni sawa tu la kusema okay, tulipanga mapambo ya milioni 4, tupunguze yawe mapambo ya milioni 1.5.
Punguza. Yes.
Wewe unamwambia yule mpambaji maua yote uliyotaka kuyaweka huko kwenye viti weka pale mbele. Na ile ndio sehemu ya bibi harusi. Yani you don't have to stress that much. Nadhani hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu apate madeni kwenye sherehe.
Okay. Kila mtu kwenye kazi yake anakuwa na ndoto ya kufika sehemu fulani.
Yeah.
Natamani kujua kwa upande wako, ndoto yako ni kuhost harusi ya nani? Yaani kwamba huyu namtamani sana akioa ama akiolewa, basi mimi ndio niwe MC wa
Yeye awe bibi harusi au bwana harusi au mtu yoyote.
yoyote yule.
Mimi natamani siku nije kuhost harusi ya mtoto wa rais.
Rais yupi sasa?
Yoyote atakayekuwa katika kipindi hicho ambacho nitakuwa kwenye ukubwa huo wa kiwango cha kuhost. Kwa sababu mbili. Mpaka ni host sherehe ya mtoto wa rais, maana yake kuna watu wamenichakata hapo kati mpaka wakasema this guy anafaa.
Yeah.
Na ndoto yangu ni nimemtumia rais kama mfano, lakini ndoto yangu ni kuwa MC ambaye nikitajwa mada imefungwa.
Yeah. No rotation.
Yaani kwamba bwana, mimi nadhani achukuliwe MC Willy, kwamba kusiwe na mbadala wa MC Willy kwenye hiko kikao tena. Mtu aseme sasa okay, tusipomchukua MC Willy tumchukue nani? Watu wakose majibu. That is my dream. Nikifika hapo bro, nitasema nimetoboa. Ifike muda mtu kunipata isiwe about price, iwe about my availability.
Yeah.
Yaani kwa Willy una nafasi tarehe fulani, yeye ajiadjust kuja kunifikia. That
Soko la MC sasa hivi limekuwa kubwa kidogo, tumeona watu wengi wakiwa wanaingia kufanya shughuli za MC. Natamani kujua kwa upande wako hii inakupa picha gani huko mbeleni?
inanifanya nitamani kujifunza zaidi ili kuwa bora kila siku, kwa sababu nitakwambia, nitakuwa muongo nikisema kuna vitu nataka nifanye vya tofauti sana.
Okay. Yes.
Watu hatujaamua bado kuwa na mabadiliko makubwa kiasi hicho.
Yeah.
Sherehe zitakuwa zile zile, watu watakula, watatoa zawadi, watacheza, watafungua champagne.
Yes.
Kwa hiyo nataka kwenye kila sherehe ninayoifanya mtu aone vile vile ninavyovifanya kila siku, navifanya kwa namna ya tofauti ambayo mtu aliyekuja sherehe yangu ya jana akija sherehe ya kesho aseme yani Willy, yeah, yes, that's the promise ambayo naweza nikawapa watu, kwa sababu watu wengi wanakuja, lakini wengi walikuwepo wakaondoka, lakini pia kuna wengi ambao walikuwepo tangu zamani bado wapo.
Ameimpress. Yeah.
Manake kila siku wao wanaendelea kuwa bora, and that is my dream. Kila siku niwe bora ili watu waendelee kuona thamani ya MC Willy. Yeah.
Kwenye kazi yako ushakudhulumiwa?
Kudhulumiwa? Yes, twice or thrice, yeah.
Inakukata kwa namna gani?
Inakatisha tamaa.
Sasa waga unawapa laana ipi hao ambao wanakuwa wanakudhulumu? Kwa mfano kama ndo maharusi na msidumu huko washenzi nyewe.
Kuna mtu mmoja alinidhulumu mwanakamati. Mimi ni mpole sana kwenye maisha yangu ya kawaida nje ya jukwaa. Mimi siwezi kabisa ugomvi. Nikampigia simu akanijibu, mimi nimekutangulia mjini. Nikachukua picha ya maharusi nikamwambia nakupa mpaka saa 6 na iposti. Kafika saa 6 hajanitumia hela, nikaiposti sehemu ambapo najua lazima aone. We alinipigia simu akanitumia hela yangu. Yule nilimfanyia undava kwa sababu alikuwa amenijibu vibaya. I felt so bad. Yani it's okay we kunidhulumu but don't get in my nerves. Yani ishia huko uliponidhulumu. Watu ambao wamewahi kunidhulumu, mi naaminigi tu walikosa, walikuwa wanatamani mpaka mtu amenitafuta akapanga na mimi, alitamani amalize ila hakuwa na uwezo. Kwa hiyo inaumia tu, then I let it go. Baadaye nikabadilisha mfumo, mtu analipa ndo naanza sherehe.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo hiyo inanisaidia kutoku
Kuingia kwenye matatizo. Hivi kwani kuna ulazima kwa MC kuvaa suti? Kwani hamwezi mkavaa tu t-shirt na jeans? Kwa sababu kuna cases zingine zinatokea MC unakuta amevaa exactly kama bwana harusi. Yaani ukipiga hivi ndo unakuja sasa mimi ndo nao hapo ukasherehesha shughuli yangu. Kuna shida gani?
Perception. Kwa mfano wewe nimehost mimi send off ya mke wako, ningekuja pale na kipensi na t-shirt, would you be comfortable?
Okay. Okay.
Ungekuwa yani kwamba oh, this is my guy ambaye anani host. Kwa hiyo kuna namna ukiwa unakuwa rahisi kueleweka, unakuwa na mamlaka. Unajua MC ni mtu ambaye anakuwa anaendesha sherehe. There is a way nikikwambia bwana harusi sogea hapa na nimevaa vizuri, unaona this guy ana haki ya kuniita, lakini bwana harusi sogea hapa na kinjunga changu, sasa huyu mwamba vipi, mbona kama ananiendesha? Yaani unajua makosa madogo madogo yanafanya vitu ambavyo sio makosa vionekane ni makosa. Unanielewa? Nikija hivi alafu nikakwambia Anderson sogea basi hapa kwenye keki. Mbona ananifokea? Lakini nimevaa zangu proper, nikakwambia bro sogea basi hapa kwenye keki. Yaani kuna tone, nina lugha ile ile, lakini muonekano wa yule mtu unakupa maneno mengine mengi sana kichwani. Yes. Yeah.
Ma MC wako bora watatu ni wakina nani?
Ma MC wangu bora watatu. Watatu. Wapo wengi sana sasa nakosa.
Sasa wachambue chambue baki watatu tu.
Hilo swali gombanishi sana.
Unadhani?
Mchome, Eric Mchome.
Okay.
Naomba nisijibu hilo swali.
Kwa umeishia kwenye mmoja wawili watajiongeza wenyewe.
No, yani huyo Mchome mwenyewe ni moja kati ya hao wengi. Sasa no, naomba nisijibu hilo swali.
Okay, turudi kwenye maisha yako ya uhalisia kabisa. Mama mkwe wako ni Christina Shusho. Ulishawahi kumwambia mkweo kwamba unatamani kuwa na idadi fulani ya watoto?
Hapana, sijawahi kuwa comfortable kupigana hizo story.
Okay, nafasi ni hapa kumwambia unatamani watoto wangapi?
Mke wangu au mkwe?
Mkwe.
Watoto yeye si atawaona tu mkwe.
Sasa ndo natamani umjibu hapa sasa hivi. Ndoto yako ni kuwa na watoto wangapi?
Kwamba ndoto yangu mimi bwana Mungu atakayonijalia, nisije nikasema watatu huko baadaye nikatapata wanne, mimi hata nikipata 7. Mungu anijalie tu, sasa nijalie idadi ya watoto, anijalie uwezo wa kulea watoto wengi. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo niwe na wawe comfortable. Sijui idadi ya watoto ila najua maisha ambayo natamani watoto wangu yaishi.
Okay. Yeah. Kabla ya kuwa mama mkwe wako, ulishawahi kuwa shabiki yake wa kazi anayoifanya?
Sana.
Okay.
On a very serious note, mi napenda nyimbo za Christina Shusho. Tena za zamani.
Napenda Relax. Relax nilikuwaga naipiga kwenye gari. Yaani naipiga kipindi hiko nina Vitz babako. We, hiyo Vitz hiyo ilikuwa inakula safari. Kwa hiyo siku nikiwa na furaha zangu nafungua vioo kidogo. Alafu napiga hiyo Relax. We, ina mbiti huo. Na nyimbo moja inaitwa Mungu akiwa upande wetu.
Mungu akiwa upande wetu.
Sijui Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Naipenda sana.
Hapo una sauti ya kuimba.
Mungu, I used to be a singer shule, lakini
Una mpango wote wa kufanya collab naye?
hapana, hiyo dream ya uimbaji imeishaga kabisa, siwezi. Na siku hizi nimekuwa tu mwimbaji wa bafuni na siku moja moja kwa familia.
Kwa familia. Okay. Turudi kwenye hichi kipaji chako kingine cha uchekeshaji. Hii unaweza vipi kubalance familia, MC na uchekeshaji at the same time?
Uchekeshaji ni lifestyle.
Yeah.
Yaani kama ambavyo mtu anaweza akawa anasema anatoka kazini, akitoka kazini anapitia kijiweni kunywa bia mbili tatu, it's the same na uchekeshaji. Uchekeshaji ni naendelea na kazi zangu, ule muda ambao wewe unaenda kunywa bia mbili tatu, mimi ndio nakaa sehemu, napata idea naiandika, alafu naenda tu naiperform kama kawaida.
Kwa hiyo kuna watu wengine huenda wakawa wanakupa deals kwa sababu tu wanapenda unavyochekesha.
Probably yes. Sio tu ninavyochekesha, unajua naweza nikawa nachekesha alafu na offend. Kuna mtu anakupa, anakuambia kabisa nakupa wewe kwa sababu unachekesha bila kuathiri maadili, kuoffend mtu yoyote, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Na katika hivi vitu vyote unavyovifanya, unatamani mtoto wako arithi kitu gani, ama watoto wako huko mbele ni warithi kipaji kipi cha baba yao? Uimbaji, uchekeshaji, UMC
Mimi natamani mwanangu awe tu na akili.
za kumtosha yeye.
Za kumtosha yeye, achukue akili za mama yake, awe mpole mpole angalau. But akirithi chochote kati ya hivi, kwa sababu vyote ni vizuri. The good thing ni atakuwa kwenye era ambayo kipaji chochote kinampa thamani. Baba yake nimeshatoka huko, najua nini nilifanya kikanichelewesha. Kwa hiyo yeye nitakapogundua ana kipaji hiki, najua aende wapi, akutane na wapi, na watu wazito kama nyinyi, nitaambiwa mwanao huyu anafanya hiki, tumpeleke mjini. Kwa hiyo chochote atakachorithi, nitamsupport.
Okay.
Yeah.
Asante sana MC Willy kwa time yako.
Thank you so much.
Ulikuwa wakati poa sana mimi na wewe kuweza kupiga story.
Kabisa kabisa.
Yes, asanteni sana kwa wote ambao mmekuwa mkitutazama. Ulikuwa wakati poa sana wa mimi na MC Willy kupiga story kwenye Chemba. And of course wakati tunaanza kipindi tulianza na Mungu. Nadhani ni vizuri sana tukimaliza naye. Oh yes.
Okay. Asante Bwana Yesu kwa sababu tulikuita wakati tunaanza kipindi na ukatusikia. Tumekuwa na kipindi kizuri, jina lako libarikiwe. Tunaendelea kuwabariki wasikilizaji wa Clouds FM na watazamaji wa Clouds TV na Clouds Digital. Endelea kuwabariki na kuwainua. Amen.
Amen. Ulikuwa wakati poa sana mimi na MC Willy kupiga story, na tumepiga story nyingi sana kuhusiana na kazi zake, maisha yake na vitu vingi sana. Asante sana kwa time yako. Endelea kutufuatilia kupitia social media platform zetu ambazo ni Clouds TV, I mean ni Clouds TV Instagram ama Clouds FM TZ Instagram, lakini pia tunapatikana YouTube kama Clouds Media, lakini pia unaweza kutupata kupitia Twitter, TikTok na sehemu zingine zote huko. Nawe pia tuma comment yako ukituambia ni nani ambao unatamani kumuona kwenye Chemba, nasi tukapiga naye story kama kawaida yetu, ama vipi? Asante kwa Kisanga kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control, lakini asante pia za kutosha kwa producer Boloma kuhakikisha kila kitu kinakuwa fresh kinoma noma. Till next time, mimi ni Anderson Dixon, bye bye.